Bwana Yesu apewe sifa, wana na binti za Mungu. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu, nikiamini hamjambo. Mungu anaendelea kuwapigania, lakini anaendelea kuwatunza na kuwavusha katika kila changamoto. Nina ujumbe mfupi ambao unasema nuru imekuja kuondoa giza kwenye maisha yako. Nuru imekuja kuondoa giza kwenye maisha yako. Unapoangalia katika uumbaji wa Mungu, moja katika vitu ambavyo Mungu alivipa kipaumbele ni nuru. Biblia inasema Mungu akatenga nuru na giza. Katika maisha yako, naomba siku ya leo muombe Mungu. Omba maombi ya kuondoa giza katika kila eneo la maisha yako. Giza kwenye ndoa, giza kwenye kazi, giza kiimani, giza kiroho. Mwambie Mungu, lile giza ambalo limeweka utando katika maisha yangu, naomba uliondoe. Na Yesu mwenyewe ndiye mwenye mamlaka ya kuondoa hilo giza ambalo huenda giza hilo linakufanya usifurahie maisha yako. Nataka nikwambie kitu kimoja, Mungu amekuumba ili uyafurahie maisha yako. Unapaswa kuyafurahia maisha yako. Kwa hiyo lazima umlingane Bwana kwa kadri inavyowezekana, na ataliondoa giza katika maisha yako. Maombi haya ya siku 14 yakakuinue na yakaweke nuru katika kila engo ya maisha yako. Leo zungumza na giza na kulifukuza kila sehemu katika maisha yako. Mwambie Mungu katika maombi ya siku ya leo, naomba weka nuru katika maisha yangu. Mwambie Mungu, tangulia. Tangulia kila sehemu nakotaka kukanyaga. Kabla sijakanyaga, tangulia. Mahali popote ulipo, mwambie Mungu tangulia, na Mungu akakutendee kwa kadiri ya kile unachoamini na kile unachokiomba. Bwana akubariki na Bwana akusaidie. Maandiko niliyoandika hapo, kuna Mwanzo sura ya 1 mstari wa 2 na wa 3 utasoma, Wakolosai 1:3 pia utasoma, Waefeso 4:18 utasoma, Waefeso 5:8 hadi 11 utasoma, na Wakorinto wa pili 4:6 utasoma, Zaburi 27:1 utaisoma. Naomba siku ya leo katika maombi yako soma maandiko hayo. Tuombe. Asante Yesu kwa kuwa ulikuja kuiondoa nuru, ulikuja kuliondoa giza na kutupa nuru katika maisha yetu. Tunakuomba utusaidie kila giza lililofunika sehemu muhimu za maisha yetu, Baba ukaliondoe katika jina la Yesu. Watoto wako leo wanaendelea kukuita na kuutafuta uso wako. Ninaomba kaonekane na ukajitukuze na ukajidhihirishe katikati yao. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuliye hai. Amen.